Hicho kiboksa.
Baba mpangaji wako huko ndio kama ananipigisha kelele tuko bafuni. Mimi nataka nioge, karibia saa zima limekatika, metulia tuko bafuni.
Ah, eh? Yaani Laimo imefika stage sasa hizi ina maana pale ndani hamna amani.
Afu bro. Mbona unaharibu stimu za watu?
Ah, huyu alikuwa anataka kuoga na
Eh, aje oge.
katika matatizo ambayo tumepata sisi ni kweli mama amefariki.
Nilikuwa naona tuuze nyumba.
Stop.
Ni kuuza mjengo. Tena sikia blaza. Nikijio mida mwanangu ukishindwa kunipa ukaanza kunipiga chenga sijui nije chukue saa ngapi mwanangu mimi sita enjoy. Sawa? Kwa mimi nikija nachokitaka sasa. Yaani nikija tu mwanangu hapo hapo mwanangu unanitoa. Sitaki maneno.
Unaniumiza bro, unaniumiza.
Kwa muda huo nakuumiza wapi babu?
Kakako yuko wapi?
Ametoka.
Katoka? Kaenda wapi?
Katoka bafuni kaingia ndani.
Ah, yuko ndani.
Sijauliza nilikotoka mzima au nimekufa. Nafika hapa mmeanza kujadili sijui mambo ya mazingombo, uchawi sijui nini, amjui haya.
Kazi nzuri mdogo wangu.
Takugonga makofi ya ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, pumbavu mkubwa wewe. Ingia ndani pumbavu. Jinga wewe. Humu ndani vipi humu? Wajinga ni nini? Ila kila nikigeuka nyuma simuoni mtu. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa yani hii nyumba ina shida gani? Yaani nimeshindwa kuelewa kabisa kwa sababu yani kila nikipiga hatua na yenyewe ni kama mtu anakuwa anapiga ni hatua.
Mbona unaongea peke yako?
Hii nyumba ushaona kuna mtu anaingiza demu? Nikamwambia bro, huyu sio demu, huyu mimi mchumba wangu. Unaona? Nikasikia mara he, lete shilingi 50,000. Shilingi 50,000 tena? Sasa brother sikiliza. Unajua Chelsea inavyogonga mpira? Ah, Manchester pale atoboi.
Fika hapa, Sophie huyu. Kusema ukweli jana nilikunywa pombe nyingi sana.
Ah, mmeishiwa point sio? Yaani siku zote mnatuita kwenye vikao havina tamana hivi, havina point. Kwa mtaalamu kufanya nini? Oya.
Hawana point hawa.
Hilo jambo la maana hilo.
Jana hivi.
Nafika hapa, Sophie huyu.
Ikawaje? Wewe.
Naenda kuoga. Na nashangaa kwa nini humu ndani hamtaki kunishikiliza vizuri. Mimi ni kaka yenu ambaye nimesoma nyumba nzima.
Tena kaka mimi nakukubali. Elimu yako. Kweli tunanyaa. Sasa unakumbuka hata siku nilikusifia kweli uleta pipa eti pipa shemeji mzuri.
Kwa hiyo shemeji yako pipa.
Ah, hamna bwana.
Damu mwanangu.
Shida gani tena mwamba?
Na sofa pale nyumbani nataka nizitoe.
Sofa unataka kuzitoa unauza?
Eh, nauza.
Hawezi kuruka huyo.
Anauliza bei shilingi ngapi?
Ah. We nani? We nani?
Mteja afu tunaanza kuuliza wewe nani ndio umelipa paka kazi.
Ndio.
Una akili kweli wewe?
Ndio.
Umerogwa wewe?
Ndio.
Afu unaona akili huna blaza.
Ndio.
Wewe ni chizi.
Ndio.
Wewe kuna mimi nimelala kwenye maji unaofikia kawaida sana, si ndio?
Kwa nini unafikiri kulala na mimi kwenye kaburi unafikiria ni kawaida sana? Si makaburini hapo?
Watu.
Sababu nimegundua kabisa humu ndani kuna superstition. Naposema superstition ina maana ushirikina.
Nikaamua nitoke kwenye ile nyumba. Cha ajabu nilivyotoka, nashangaa baada ya kuhama tena naamkia mazingira yale yale ya kwenye ile nyumba. Tena isitoshe chumba kile kile nilichokuwa naishi.
Sita enjoy kabisa. Wewe mwenyewe unajua.
Sasa nitakupatia, lakini nimekubali.
Wewe ni ujinga huu. Na halali mtu leo. Na leo atakayelala kesho ana kesi. Halali mtu. Halali mtu.
Ukishinda kunipa kwa wakati mwanangu. Nyumba hiyo mwanangu kitai kichote kinachafuka na kuja kunywa hadi damu yako mimi. Oa.
Twende kwa mganga unakataa. Twende kwa mtaalamu unakataa. Na ndo madhara yake kudharau jambo ambalo mtu anakuelekeza.
Dokta, kama vile vile.
Nini tena? Nini tena?
Kama vile vile.
Nitawapa huduma tu ya Mungu. Naombeni nikachukue Biblia tufanye maombezi.
Huyu hawezi huyu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nasi tunaleta shida zetu kwako, uzipokee na uweze kuzitendea kazi.
Pata ajali. Gari yangu mpya. Gari nzuri. Yaani gari, unaona gari? Nikuendesha.
Katika jina lako Yesu Kristo, naileta nyumba ile pale na matatizo yake yote, wewe ndio unaweza kuyaokoa. Katika jina lako Yesu Kristo, naleta damu hizi kwako.
Na wewe utakuwa ukachekia ubongo, maana unaonekana tayari una affected.
Unaogopa kuendesha gari langu.
Dokta, kwani hamna dawa nyingine?
Nasema katika jina lako Yesu Kristo.
Amen. Jamani!
Yaani kama draft ile.
Wewe mwongo.
Nani wewe? Shinda kuishi na watu. Oh, kaka ametutesa.
Ehe. Wewe.
Site. Ndio.
Wewe uko darasani, wewe unavuta bangi uko chimbo, si ndio?
Chimbo?
Wewe wakuvuta bangi kweli?
Bangi?
Ndio, unavuta bangi.
Bangi unavuta bangi?
Wewe unafanya nini sababu? Wewe uko darasani?
Sijawahi kuvuta bangi.
Wewe unasoma, wewe unavuta bangi?
Sasa mkuja na fimbo.
Kamata chini.
Nasema?
Kamata chini.
Site.
Unanitukana mwalimu wako. Kamata chini.
Kosa gani sasa site?
Kwa unabishana mwalimu wako?
Ah, sikubishana sijawahi.
Kamata chini, mimi mwalimu, kamata chini.
Kweli ya leo kali. Hadi wewe.